Anayemjua Mzee Beja, huyu Mzee Beja na kikofia chake chekundu na kufungwa vikoi va Mijikenda, akiambiwa yeye ni mzee wa Kikaya na mzee wa Mijikenda, hata kama hana simu ya flat screen, huu ujumbe umfikie Mzee Beja. Mzee Beja, tukikuona tena ukifanya vituko unavyofanya, twaja kukutia mafuta ya moto sisi kama Mijikenda. Ni upuzi gani huyu? Unaitwa na kina sijui nani, watu wa UDA wanakuita, wanakupatia vishilingi 5,000 2,000, unavalishwa vesti na kikoi cha Mijikenda, unaanza kusimama ukisema Sarai alikuwa amesimama anatetea mashamba yetu. Tangu lini Sarai akatetea shamba la Mijikenda? Tangu lini ukamsikia Sarai akisimamia mashamba ya Mijikenda akatetea mashamba ya Mijikenda? Wamjua Sarai ama wamsikia wewe? Ulimuona wapi akitetea shamba la Mijikenda? Kama angekuwa kweli anawapenda Mijikenda, angekaa chini akasema hii Mombasa haifai kutawalwa na mfanyikazi. Mzee Beja, tafadhali, tumekuangalia muda mrefu, twakuheshimu na twakupenda sana mzee wetu wa Mijikenda. Funga tumbo, wacha njaa. Njaa imezidi baba yetu. Kuna wazee wa Kiswahili, kuna wazee wa Kigunya, kuna wazee wa Kiswahili. Umewasikia wakisimama wakifanya upuuzi kama huo mnaofanya? Mijikenda ni shida gani mko nayo? Baadhi yenu Mijikenda muna matatizo gani? Hizi njaa zenu wakati kura ukifika, amujui vile mnavyofanya jamii zenu za Mijikenda. Unamwona mtu hapo macho yake mekundu kama sijui kaenda kwenye kaya. Ati oh, wajua Sarai hakusema kwa ubaya, alisema akitetea mashamba yetu. Mashamba ya kina nani alikuwa anatetea Sarai? Tangu lini Sarai akaanza kutetea haki za Mijikenda? Mwaka gani? Mzee Beja na hawa mama mumesimama simama hapo ambao hamujielewi na madera yenu ya kuparara, tutakosana safari. Tutakosana tena, tutakosana vibaya sana. Ukifuatwa na mwanasiasa akikwambia maneno, kaa chini uangalie haya maneno, mimi ningeenda ngiyasema yateka wapi jamii yangu ya Mijikenda yote? Kwani hawa Waswahili hawana mashamba hawa? Hawamjui Sarai? Umeona hata mmoja akimtetea? Kwa sababu wanamjua ni ndumakuwili. Lakini kila saa huku kukiwa Mijikenda mshaekwa, mkapatiwa vikombe vya kaure na chai, mkapatiwa mkanywe, hususan Mijikenda ambao ni Wagiriama. Acheni kutuzengua. Acheni kutuzengua. Huu muda wa tuko nao sio kuzengulika tena. Mambo ya kutumiwa na Waswahili na Waarabu, wacheni. Tumechoka na nyinyi. Sisi generation ambayo tuko tunajaribu kuweka mambo sawa sawa, nyinyi mnazidi kulikoroga huku nyuma. Sisi hatutasema hapa tunatengeza jamii ya Mijikenda na tunaekea Mijikenda sawa sawa, na nyinyi huku nyuma mnajikoroga kwa sababu ya njaa zenu. Njaa zenu wacheni, mumekula miaka hiyo yote haziwasaidii. Mzee Beja na grupu yako, tumekupa warning mzee wangu. Hatutaki kuona upuuzi tena. 2022 mlikuja mkalipwa pesa na Mishi Mboko, sijui mkaenda mkasema mama oh, Sonko sijui amefanya nini. Tangu Mishi Mboko alivyokaa kwenye kiti amewatetea, amewafanyia nini kama Mijikenda? Mumefanyiwa nini kama Mijikenda? Huu upuuzi katika Mijikenda, especially ndugu zetu wa Giriama, hatutaki kuona. Na kila saa mimi nikisema Mijikenda wa Giriama mumekuwa kazi yenu ni kuvuruga unity. Watu wakisema wanashikana, Mijikenda wa Giriama ndio wa kwanza kuja kucomplain. Tumechoka na nyinyi, tumechoka. Tangu nyinyi mwanze kusema nyinyi ndio wengi, nyinyi ndio wazee wa kaya, nyinyi ndio nini, ni faida gani tumepata zaidi ya kutumiwa? Mashamba yetu yanakwenda. Kujeni muone mama zetu wanavyonyang'anywa mashamba huku. Ni shamba gani Sarai alitetea mtu? Mwamjua Sarai nyinyi ama mwamsikia? Kama alikwenda akateleza mdomo wake ambao usiokuwa na nanio, atafute vile atapigana nao wengine wako juu kwa wanaotaka kumtoa katika kiti. Lakini Mijikenda sisi tuache kubeba ufala. Mlikuja mkatengezewa chama na Balala, mkaanza kusema pwani si Kenya. Pwani si Kenya. Mwisho mkapigwa mpaka mkaumizwa mbegu za kiume. Mkatafuta mahali mkakaa mkanyamaza. Juzi tena nimeona tena Najib Balala ameamsha watu, wamekuwa kwa chini ya mti. Wameanza kusema sijui MRC, sijui ushoga gani, sijui ujinga gani. Ni upuzi gani unakuanga na Mijikenda lakini? Ni nini kila tukijaribu kuamsha hamuamki? Ni nini kila tukijaribu kuambia muungane hamutaki kuungana? Kila saa. Wagiriama, you are the betrayer of unity. Sio nyote, lakini baadhi yenu tuomba mrudishe akili mahali pake. Mimi mtanichukia sana. Lakini mimi mkinichukia, kaeni chini mujiulize, haya anaozungumza Batuli ni kweli ama ni uongo? Sarai hajulikani na Waswahili wa Mvita. Hajulikani na Waswahili wetu hapa. Mumeona hata Mswahili mmoja akisimama? Mumemuona hata sultani akisimama akasema Sarai sijui nini? Kwa sababu anamjua ni ndumakuwili, hafai. Hata likaoshwa Sarai halifai.
Lakini sisi imekuwa sisi ni watu wa kubeba makasha mabovu. Kila mtu akishakataliwa huku aje abebwe na Mijikenda. Hatutaki safari hii. Na mzee Beja tumekwambia fanya adabu yako mzee wetu. Fanya heshima yako. Hatutaki tena kukuona katika TV sijui ukibwatabwata maneno hapo umaumo utafikiri wana njugu za kuchemsha. Tafuta mahali ukae. Ufi na njaa wakati wa kura si ndio wakati wa kushiba peke yake mzee Beja. Acha huo wazimu. Na nyinyi dada zetu wakati wenu wa kuvalishwa madera, mkivuta unga, mkifanya nini, mkipatiwa maunga, mkipatiwa nini, mkipatiwa unga wa dola. 2027 amkeni. Watoto wenu ndo wanavuta unga huku. Nyinyi ndio hamuna basari, mashamba yenu ndo yanaokwenda. Tumieni akili safari hii. Kenya nzima imeamka, kila kaunti. Safari tunataka Mijikenda muamke. Alafu la mwisho ninalowaambia, tumekosewa sana na Mijikenda ndugu zetu miaka iliyopita. Kuna Mijikenda wengi tumewaweka katika viti, hawakutusaidia. Lakini saa hii ni wakati wa kuganga yajayo, yaliyopita si ndwele. Tujikumbushe kusamea. Hata kama Dalu tayari pale hajaandika watu. Saidi Mwachinago KPA amekaa amekalia kiti hata hajitambui. Na wengine ambao wako mbele tuachane na wao, tutafute wale wako na afadhali tuwaweke. Hatuwezi kushinda tukisema Mijikenda hawatufai, watufai ndio wetu Mijikenda. Hatuna wengine. Chako ni chako. Huwezi kwenda ukachukua Mswahili pale town ukamwita wako. Wantoka kweli katika mifupa yetu Waswahili. Wantoka kweli katika mifupa yetu Waswahili. Kweli wantoka katika haya magoti yetu. Waswahili wantoka katika haya magoti yetu wa Mijikenda. Lakini hakuna siku sasa utakwenda kumshika mwite wako. Sote wamoja sisi Waswahili na Mijikenda sote wamoja. Tumeelewana? Sio ni Mwarabu mimi pale. Lakini kaeni chini muelewe, wao pia wana watu wameoza, kina Mohamed Fakis wameoza. Hawa watu wao wamekaa kwenye kiti, si wao wana mtu yuko na Abdul Swamad yuko kwenye kiti na si wanateseka kama sisi. Tunanunua unga kama sisi. Ukifika Kibokoni King'orani wanateseka, wanapita kwenye mavichochoro yenye maji machafu, watoto wao hawana security kama wao, waibiwa kama wetu. Haya. Sasa yale ya nyuma yalopita yamepita ndugu zangu. Saa hizi tuwajaribuni tena. Tukimwona Lungazi amewekwa kwenye kiti, tukimwona Boga tu support ni Mijikenda. Tumeelewana? Wasomali wamebeba watu wao kule Northeastern. Adan Duale akiguswa saa hii utasikia Wasomali, usimguse ni wetu. Lakini ukifika Garissa hakuna hata moja aliyomfanyia. Lakini wanahesabika kwa sababu iko national government. Tumeelewana? Tutawarekebisha tukienda safari hii. Mahali tunakwenda after 2028 tutawatia moto. Kwa hivyo Mijikenda tusimameni, tushikaneni, tuacheni kutumika. Kutumika umefika mwisho. Watoto wetu wanaumia, mashamba yetu yanakwenda, hatujielewi. Kila kaunti mimi ninayotembea nikienda nakuta watu wameshikana, watu wamebebana, watu wamejua lazima wasapoti watu wao ndio wapate kuendelea mbele. Watu wameacha pia kupigia watu wenye pesa siasa. Wanachukua watu wao wanaowataka katika majumba wawafanyie kampeni. Lakini kuja huku kwetu Mijikenda hawataki kumpigia mtu wao kura, yuko pale chini, wanachukua mtu wa kuja. Nenda ukaone Jomvu. Mijikenda akisimama kama MCA wa Jomvu hawamtaki. Wanakwenda kupigia Wajaluo, wanapigia Wakisii, wanapigia nini, alafu mwisho mnasema hamuna maendeleo. Hatusemi Wakisii ni wabaya. Hatusemi Wajaluo ni wabaya. Lakini mnafaa muangalie ni nani. Kuna wale wetu wamezaliwa hapa Mombasa. Tunawajua. Wamekulia hapa, wamesomea katika shule zetu, wana understand shida zetu. Wewe utachukuaje kura yako mpigie mtu akuja? Hata huku muona mkienda naye skuli, humjui yuko wapi, alafu atakaa MCA. Ndio maana wanahama wanaenda wanakaa Nyali. Kwa hivyo mzee Beja, tumekupa warning. Kama nimekukosea mzee wangu pole. Lakini sasa chukua leso ya kisutu, funga hilo tumbo lako la njaa. 5,000 uliopatiwa na Sarai sasa hizi nkwisha. Achenini na hiyo tabia Mijikenda. Si kila mtu anaitaka kumwaga uchafu, anakuja anakusanya Mijikenda wanamuongelelea. Si huku MD Ruto amejua Mijikenda nitawafinya na hao wao ndio watanitetea. Wakishapatiwa vitenda vya milioni 2 wako hapa. Wachonyi wale wanaanza kuongeongea na nyinyi ndio munateseka. Mijikenda amkeni, amkeni. Swali nataka kuuliza Shanzu Ward. Shanzu Ward, nataka kuuliza kitu kimoja. Saa hizi mko na MCA. Lakini kabla ya huyo MCA kulikuwa na MCA mwingine. Hivi mimi nawauliza nyinyi mumerogwa ama ni wazima? Ni nini ambacho kinaonekana Shanzu Ward? Kukuwe na MCA wa nyuma ambaye alipigiwa kakaa miaka 5.
Akafanya alichofanya, hakufanya alichofanya, mkaweka MCA mwingine 2022. Alafu saa hizi yule MCA aliyekuwa nyuma ya huyu akapatiwa nomination, bado yuko county assembly. Saa hizi tena Shanzu Ward mchukue yule yule alikuwa nyuma ya huyu, mumrudishe tena kwa katika kiti. Mumerogwa ama mumelala na vitoweo? Hapa hivi Shanzu hakuna mtu mwingine munaweza muweka MCA kwa sababu ya watu wawili watatu, wa mama wawili watatu wanalishwa shilingi 1500, munaletewa vigunia va michele wakati wa harusi yenu, basi muuze Shanzu nzima kwa sababu ya interest zenu. Wamama ambao mnakampenia wanasiasa, nyinyi ndio mnazaa watoto ambao wanawekwa ni mateja. Nyinyi ndio mko na watoto hawapati kazi. Mkienda mkishashikishwa pesa kidogo, mnarudisha mtu kwa kiti, mnamkampenia huku mnadanganya watu. Mimi swali langu ni hili, nawauliza hivi, yule mwanamke mpaka mumkampenie tena mumrudishe kwenye kiti, amefikisha miaka 50, matiti amegusa magoti, kwa nini hawezi kwenda kuninio kuenda ku retire, akuwe voted, apatiwe nomination, alafu mumrudishe tena Shanzu Ward mumkuwe voted? Hivi watu wa Mombasa sisi ni wazima, lakini hivi sisi hatuna matatizo kabisa, eh? Ma MCA wako huku, Mijikenda wako huku wanatafuta kura. Nyinyi mko radhi mumpatie mtu kura ambayo anaishi Old Town, mtu anaishi town, mtu anaishi Nyali, atoke Nyali aje akampeni Shanzu au MCA wa Shanzu, na wale wanaishi hapa Shanzu hawapati kiti. Hivi watu wa Mombasa mtasaidiwa na nani lakini? Hmm? Jamanini, mbona Mijikenda tuko na ujinga mwingine tunajiekelea, sijui ni ujinga wa nini? Huu ni ujinga gani tuko nao Mijikenda? Yaani uchukue kadi yako ya kura ya miaka 5 umpatie mtu ambaye alikaa kwa kiti miaka 5, saa hii akapatiwa nominated tena miaka 5 tena umrudishe tena katika kiti, kisa na maana hutaki kumpatia Mijikenda mwenzako kura. Alafu baada ya siku 2 huwa MCA wa huko hata hatujui wafanya nini. Mijikenda, Mijikenda, nyinyi ndio wapigaji kura wengi na haki zenu hamupati. Amkeni, tafuteni MCA mwingine wa Shanzu, mpatieni kura. Na sielewi ni kwa nini sisi tukiwaambia mufagie wote hamuelewi. Ma MP wenu wamepatiwa kazi pale KPA, kila mtu kazi mbili mbili, kazi mbili mbili. Ma MP wenu hakuna MP hata mmoja amechukua. Mishi Mboko hakuchukua hata Mijikenda mmoja akampeleka KPA. Abdulswamad yeye mwenyewe ni governor na amepatiwa nafasi. Wachana ye, Abdulswamad amepatiwa nafasi 10. Hakuandika mtu, waliandika watu wao. Abdulswamad ameandika Waswahili watupu, amewapeleka KPA. Bedzimba amepatiwa nafasi zake mbili, amepeleka brother yake na ndugu yake bibi yake. Eh? Badi amepeleka sijui ndugu yake bibi yake na akachukua shemegi yake akampeleka. Mwinyi amepeleka mwanae sijui na nani mwingine KPA. Alafu leo utajisikia ukishika pua ukisema Mwinyi 15 fresh. We ni mzima kweli? Hivi una akili kweli? Ukae useme Mishi Mboko sijui nini za 2022 Mishi Mboko aliziuza. Juzi pia wameuza. Alafu hao watu wanasimama kwenye viti wanawaambia tunataka kurudi kwenye kiti. Ma MCA ndio hawa huku wana foundation. Because me, I don't understand why you are a politician and you need to have a foundation. I have never understood one thing. An MP alafu anachukua foundation anaita Abdulswamad Foundation. Why do you need a foundation? And you have been given money for the citizen. Mohamed Ali hana foundation because ana pesa ya ushuru iko katika akaunti yake. Anahitaji foundation ya nini? Foundation unaweka ama organization utakapoitisha misaada. Lakini hawa wanasiasa wametufanya sisi wajinga. Anaweka foundation, ndio zile tenders zinakuja za NGOs na foundation zinakuja kutoka Ulaya, pia wanakula wanaweka katika account. Watu wa Mombasa, munaona hao ma MCA wote kina Gago, sijui kinaanza freshi, kinui, sijui kinaleta razi, sijui kina nani, hata kama wamewaletea choo cha dhahabu, hata kama wamewaletea nini, mtu umempigia miaka 5 amefikisha barabara nusu pale, usimuongeze muda amalizie ile barabara, lete mwingine aendeleze. Na kama tunatajirisha watu kila baada ya miaka 5 tutajirishe mtu mwingine. Mijikenda, kazeni buti, kazaneni, chukueni kura kwa wingi.
Tujue kupiga kura ni uzalendo. Twendeni tupige hawa watu kura, tuwatoe nje, tuweke wengine. Kenya nzima watu wameamka, wanapigia watu one term kote. Mimi mahali nilivyokaa, nikienda kutafuta kura, naenda kutafuta yangu peke yangu. Sina governor, sina MP, sina women rep, sina senator, sina nani. Kila mtu achague mtu wake. Tuachaneni na vyama safari hii. Wewe kama uko chama cha Safina ama sijui uko chama cha Sufuria na umemwona Mohamed Ali ndio anafaa kuwa gavana yako, tafutia Mohamed Ali kura. Hata kama Mohamed Ali hajakupatia pesa za campaign, we need to sacrifice as a country for us to go somewhere. Tafutia Mohamed Ali kura. Why? Because you know Mohamed Ali akiingia katika hiyo kiti, he is going to save Coast Region. Lakini tukijidanganya sijui kuna Sarai Abdulswamad, hatuna sababu ya kumrudisha second term. Alafu sijui kuna ng'ombe ingine hapa sijui inaitwa nani, hajawahi fanya kitu tangu aingie kwa serikali. Alafu tuko tunaambiwa lazima tupigie watu wetu. Tumepigia watu wetu miaka yote, Waswahili, ni nini mumetusaidia nayo, eh? Lamu, sitaki kujua kama mko na watu hamuna watu. Kama hamuweki Muthama kwa kiti, tafuteni mtu mwingine muweke, lakini msiweke deputy governor wa this current government mkamrudisha kwa kiti. Deputy governor aende nyumbani, hizo kunguru zingine nyeusi nyumbani. Tunataka fresh minds, fresh leadership, a change of leadership, period. Wapwani, Mijikenda na watu wote walozaliwa katika mkono na mgongo wa pwani wana haki ya mashamba yao kama Wakenya wengine, kwa sababu munashinda mkitutia kitu kinaitwa katika akili kwamba Mombasa is a cosmopolitan, Coast Region is a cosmopolitan. Hiyo sio sababu ya kutuibia mashamba yetu. Watu ambao mnaokuja mkijidanganya Mombasa kuna mashamba ya bure, saa hizi tumelianza and we are creating association here mpaka Lamu. Tuna haki na mashamba yetu na tuna haki ya kusema no na mashamba yetu. Tumechoka mashamba yetu kuwa grabbed. Nendeni saa hii Narok, Litein, Eldoret, Uasin Gishu, kila mahali. Nenda ukakute saa hizi Wanandi vile wananyang'anya Wakenya wengine mashamba wakiarudisha kwao. Wewe kama uko na shamba Eldoret kama mimi, niambie ni nini kinachoendelea Eldoret. Niambie ni nini kinachoendelea Uasin Gishu County. Niambie ni nini kinachoendelea Narok, Litein, huko kote. Niambie ni nini kinachoendelea. Wanandi hawataki na mashamba yao. Wakikuyu walionunua mashamba Eldoret wote wananyang'anywa mashamba, wanarudishwa kwao. Na wamenunua kihaki na kihalali. Lakini wao wana haki, lakini sisi watu wa Mombasa hatuna haki na mashamba yetu. Ukifika Mount Kenya kuna sehemu ya mashamba ambayo haiuzwi, inakuwa leased, na kuna sehemu pia haikui leased. Sehemu haiwezi kuwa leased, ni sehemu ya mashamba tu peke yake. Hiyo sehemu hata tufike 2030, 2019 bado tu watu wataendelea kulima. Hizo sehemu haziruhusiwi kufanywa nini, kujengwa magorofa, kwa sababu hizo sehemu ndo zinazolima chakula, ndo hichi tunakiona hapa Kongowea. Lakini sisi watu wa Mombasa tumeingilia, hatuna mashamba ya kupanda, hakuna sehemu tunajua hii ni sehemu ya agriculture haiuzi. Kama vile ilikuwa Mwakirunge, ilikuwa inafaa iwe ni sehemu ya mashamba matupu, lakini ndugu zetu sasa Waswahili washaingia huko. Waswahili walivyo wavivu, Mwenyezi Mungu hapa hivi hajawajalia leadership, hawajui leadership. Saa hii sasa wameamuka waka understand sisi kukaa nyumbani kuendelea kula miraa na kufanya nini, twendeni tukachukue mashamba ya Wagiriama tujenge magorofa tu receive rent. Hiyo ndio development iko Mombasa saa hizi. Kila Mswahili anayeamka anajua development ni kujenga magorofa. Hatuna sehemu za agriculture, hatuna nini. Sasa tunawaambia hivi, Mijikenda tumeanza association. Kama mtakwenda kushikana na Wakikuyu wa national government, mutashikana na Wanandi, muje mtumalize, njooni. Lakini mashamba yetu safari hii hatutaki nayo, tumechoka. Mkikuyu akishaamua anataka real estate, anatoka huko, anatafuta pesa, anakuja ananunua 100 acres Kaloleni. Akishanunua hapo, anazikatakata zote, anaziuza. Yeye anachukua pesa, anapack bag zake, anaelekea Kikuyu. We are sick and tired of this thing. We are sick and tired from being controlled from the national government. We are sick and tired Kushinda tukiambiwa mashamba ya Wagiriama wasifanye hivi. Tumechoka na kina Karisa Nzai, kina Mwathethe, kina nani, wanasiasa ambao wamekaa national government, wanajua kabila zingine zinavyonyanyasa wa Coast na wao wanawajoin, wanaendelea kukula na wao. Tumechoka na Mijikenda ambao mnakaa meza moja na kabila zingine munyanyase Mijikenda. Tumechoka na Mijikenda ambao munaiba mashamba ya Mijikenda. Safari hii hakuna kufichana. Safari hii ni kieleweke. Tumechoka mashamba ya Mijikenda kuchukuliwa. Pia sisi tuna haki kama vile walivyo na haki Mount Kenya. Sisi tuna haki kama vile walivyo na haki Wanandi. Sisi tuna haki kama vile walivyo na haki watu wa Nyanza. Tusipofunga leso ya Kisutu kwenye kiuno, tukazane haya mashamba yetu, ndugu zangu, tutashinda tukiambiwa Mombasa ni cosmopolitan. Mwisho wa kuishia tutaishia tutakuta hatuna mashamba. We need to say no. We need to say no and we need to refuse and say no. Hatuwezi tawaliwa na Kenya nzima. Tumechoka na we are done and dusted na hii tabia. Sasa nyinyi watu wa Mombasa ambao mumejipanga, mkikaa Mijikenda, mvua imenyesha, kulima hamutaki. Hakuna mahindi, hakuna mboga. Ukiamka tunaambiwa sisi hatuna kitu na kaploti kangu pale nakata niuze. Saa hii tunatengeza association. Na nyinyi wenye mashamba mtakuja kuingia katika hiyo association. Lazima. Si ati tunawaambia ni muda ati mupende. Mutaingia katika association ya land Mombasa. Hapa Tana River, Lamu, kwote mutaingia katika hiyo association na mutafanya vile sisi tutawaambia, kwa sababu baba zetu mumezeeka, mumeisha, mwisho wa kuishia mutauza mashamba yote, tutabakia watoto hawana mahali kwa kukaa. Mitoto yenu mumeilea, munaiambia mashamba ni haya. Watoto wenu wanakaa maskani wakila miraa, wakishaona mzee amezeeka wanakwenda wanamuua, wakimuita mchawi, wanachukua mashamba wanauza. We are sick and tired. We need to create Coast Region Lands Association. Done. Hatuna story ingine, kwa sababu kila mahali iko. Gema wanayo, huku kwetu hakuna. Wanasiasa wetu Mijikenda, kina General Mwathethe, kina nani, kina Karisa Nzai, ma MP wetu, kina Amason Kingi, mumekaa huko juu mkiangalia mashamba ya Mijikenda yanaenda. Mombasa inamalizwa kwa mashamba. Ni plani gani mumepangia watu wenu? Kina Amos Wako wakikaa na welfare zao wanapangia watu wao 100 years to come. Gema wakikaa chini kina Ndindi Nyoro wanapanga 100 years to come, lakini kutana na hizi chromosomes ziko hapa Coast Region. Wakipata kiti, they are planning for their stomach today and today, they are not even thinking about tomorrow. Na ndio maana Mijikenda wananyanyaswa hivi. We are done and dusted na hii tabia. Mashamba yetu ni yetu, tuna haki ya kuyauza, tuna haki, hatutaki. Na hata hizo project mnazotuambia kuna government facility inakuja kujengwa katika mashamba yetu, kama mnataka kuweka facility katika shamba la watu walilokaa miaka 50, 60, nunueni muweke. Kwa nini watu waende wakanunue mashamba ya Wakikuyu Mount Kenya, waweke miradi ya serikali, wanunue Nyanza, wanunue Kisumu, na wakija hapa Mombasa wanataka mashamba ya bure waeke project? Tumekataa. Na kama ni vichwa tutakatana, kama ni nini tutaleta. Safari hii we don't care. Tumechoka. Mashamba yetu kwenda, hatutaki. There is something going on in Mombasa and it is very alarming. The land grabbing issue. The politicians, MCAs, and these people who are supposed to represent the citizens, wote wamenyamaza. They have turned their blind eye. Some of the politicians, they are implicated deep in this issue. It is very alarming because there have been two bodies from the previous government, from the previous governor to this governor. Sheria na Haki as an organization. And then there is a spree of land grabbers who appear to be like goons. The minute unanyang'anywa shamba, Sheria na Haki wagundua unanyang'anywa shamba, at an extent wanakuja wanakuambia watakutetea shamba lako. At a certain point wanaenda wanakusanya land grabbers, wanakuwa nao agreement, wanawaleta katika shamba lako. End of the day, una end up losing the land. And sometimes Sheria na Haki themselves, sometimes they join the land grabbers in the name of occupants.
Then here is where the game gets sweet. In the ELC court of Mombasa, the surveyors of Mombasa County, the offices of lands. There are some guys from offices of lands, ELC court magistrates, surveyors. They have sat down on a round table. They have created a money extortion pattern. Because when I look at these cases and how they win in LC court, something is wrong somewhere. How can one person or two different names, I'm going to give you an example, like Julius Masha, a well-known land grabber in Bamburi Ward, Kisauni constituency. How can one person, Julius Masha, be an occupant of 4 to 5 parcel of lands? And then in every land ambayo inapelekwa LC court, Julius Masha as an occupant, inapata judgment. Wanashinda kesi, wanakatakata mashamba, wanauza. Kesho tena kesi ingine inawakilishwa kotini ya land grabbers claiming this land is theirs. Then you are going to see the same Julius Masha here, Sheria na Haki here as their defender. After a few months, few years, the owner lose the case. Haki and Sheria na Haki and Julius Masha, they have won the case. You go to the ground, ukiangalia where is this Julius Masha, umuoni. Shamba imekatakatwa, imeuzwa, watu wamesonga mbele. There is some PCPC, some of them are transferred. Walitajirika sana na hii scheme. County commissioners wako katika hii kirende. Some MCAs, they know these deals. At a certain point, even our own minister of lands understood their game and helped them to play. And this pattern has been on the play since the previous governor. And because of this pattern and this Sheria na Haki, a lot of people have lost their lands, especially Mijikenda. Nafikiri munakumbuka land grabbing ya Barawa hapa Magorofani. During the Hassan Joho as a governor, they were a group of people who were taking Mijikenda lands, building it for themselves. Now those people, they are the sycophant of the former governor, and they hold chunks and chunks of land which themselves they cannot, even if they spent their whole entire life, they cannot buy even a single land. It is very sad. Families have been left without land. Women ambao wamekaa katika hayo mashamba since 1960s wamenyang'anywa mashamba. Mashamba mengine amepatiwa Wabara wakuja, mengine amechukuliwa na Waswahili wale tunatolewa kule town. Wajua Waswahili, one thing they have come to realize, wameuza Mombasa yote center, wamemaliza because they don't have leadership. They don't know anything good to come up with. So Waswahili wamekuja wamerealize kwamba wameuza mashamba yote pale town center CBD yameisha, mabuilding hata zile za wakfu wamepeana. Sasa wameona hawana, sasa they have only resorted to grab lands in this side and build on this side. Kuna family ambayo iko pale hapo hivyo Barawa, ni family iko famous. Hata huyo kijana very soon anataka kusimamia kiti cha MCA. Ukiangalia how they have grabbed people's land around Barawa, utabakia unalia. Na ni watu ukiwauliza wanakuambia Sheria na Haki wanasaidia watu kupata mashamba yao, na ukifika kwa ground ukiangalia yale mashamba yalikuwa yanagrabiwa, hakuna moja Sheria na Haki wamerudishia watu. Watu wamebakia bila mashamba, kama lile shamba la St Elizabeth ambaye CPC Matu, I don't know what he did. Mama wa Kigiriama alikufa akaachia vijana wake wawili shamba.
Mwanamke wa Kikikuyu akaja akazungumza na hao, akawaambia hii shamba nitafungua skuli hapa, tutasomesha watoto. Huruma wa Mijikenda. Watu wa Mombasa, roho zenu safi, endeleeni kuwa na roho safi na kuona watu ni wazuri. Baadaye land grabbers wakaja wakajua ile shamba makaratasi yake yako nayo ni yale ya zamani, si ati hawana makaratasi. Sheria na haki ikaingilia katikati, ndio hao ma land grabbers. Ofisa wa Kiembeni wakatumika, mwanamke akatupwa nje na shule yake. Wale vijana saa hizi maskini hawana hata mahali kwa kulala, wanazunguka huku. I don't know, someday they can be goons, wanaweza kuwa waizi, mutasikia wameuawa because the system imewadhulumu. Na hii tabia ya Mijikenda, mkiona Mwarabu ameshuka ndege anakwambia nataka kujenga msikiti, unampatia eka 2 bila agreement. Nendeni mkone Kwale vile huyu Muirani, kuna jamaa ni Muirani, sijui ni kabila gani, amegrabu mashamba ya Wadigo in the name of mosque. LC Court, Magistrates of Lands, koti ya mashamba Mombasa. What is going on? What is really going on? How can Batuli Mohamed Swale be an occupant of several parcels of lands? Na analeta, mi naleta kesi kotini, niko among the other several land occupants. Nitapatiwa kesi, itashinda. Baada ya miezi 6 nitarudisha kesi ingine, ama occupant to another land. I was born at this land is mine. Eh? Baada ya masiku magistrate atarule kina Julius Masha, ili shamba ni lao, tutauza hiyo, tutaenda tutagrab ingine, ndakuwa occupant. Where is that clause of constitution? Hey, we need to stop the land grabbing in Mombasa, the goonism behind it. Watu wa Kiembeni Blue Estate kwa sababu wamekataa shule ijengwe pale na MP wa Kisauni. Sasa MP wa Kisauni, it's like he's punishing them. Land grabbers wamerudi, wamegrab mpaka sehemu ya sewage. Patrick Mbele as an MCA hatuoni hata akizungumzia hao watu awaambie hii sehemu ya sewage mumegrabu, mumejenga maduka. Hawa watu wa Blue Estate watatumia sewage gani? County Minister of Land Amado, watu wakijenga estate mali hawana ruhusa ya kuwa na sewage. How can a sewage place be grabbed na museme ni someone's land? LC court hawa munaanikika. Koti ya mashamba Mombasa, mali mumefika ni aibu. You are breaking the law, my friend. Magistrate, acheni kula na grabbers. How much is enough? Kwa sababu saa hizi in the next video magistrate ndawataja majina. Saa hizi ukimuona Eto anatembea hata kuangalia watu hawezi, ni yale mabaya amefanyia watu. Anatembea ni muoga, he cannot even walk freely.
Naomba tuzungumze wenye mashamba ambao mko na mashamba yenu, mmekaa miaka kwa miaka 20, 30, mko ndani ya shamba na mujafanya application ya hilo shamba liwe lenu kabisa. Hata kama sheria inasema ukikaa katika shamba miaka zaidi ya 12 shamba ni lako, lakini mpaka ufanye application kwa lands ndio waje waangalie, waone halina mwenyewe, alafu ndio uanze process ya shamba kuwa lako. Sasa wenye mumekaa na haya mashamba na yale makaratasi ya zamani, ofisi za lands hapa Coast Region mzima wanajua ni shamba gani lina miaka mingapi, ni shamba gani lina watu, ni shamba gani halina makaratasi. Na msione wale watu wako pale katika ofisi ya Minister of Lands mkafikiria ni wajinga. Wao pia wako corrupt, wao pia wanataka pesa, wao pia wanataka mashamba ya bure ya watu ambao maskini miaka yote tunawaita wajinga. Ela mimi nawaambia, katika kila kabila Kenya nzima wajinga wapo.
Lakini kile kinachofanya wenzetu tofauti na sisi, wao wako na watu wao wanawasimamia ambao wamechukua interest za watu wao wakazibeba vizuri mikononi, zikawa ni interest za watu wao. Huku kwetu Mombasa, Mijikenda wanaambiwa ni wajinga, hawana maana, hawajielewi, kwa sababu wale Mijikenda waliosoma wakafika mbele, wakishafika kule wao wanakaa wao tu, hawataki kujua watu wetu, jamii zetu zitaonekana vipi kesho na kesho kutwa, na ardhi yetu ndio kitovu chetu. Tuwe twaishi hatuishi, lazima tutengeze misingi mbinu ya kuprotect Mijikenda wetu ambao hawana elimu kama sisi, kwa sababu katika kila kabila kuna wale wamesoma na kuna wale bado. Sasa huu ndo mchezo unaotumika. Watu wanakuja wanaangalia shamba lenu, una shamba 250 acres, 12 acres, 20, 30, 40. Wanakuja wanaangalia lile shamba, wenyewe ni kina nani hao, watoto wamesoma, wamefika wapi, wamefanya nini. Na huu mchezo unafanyika sana Mombasa na Kilifi. Kwale huu mchezo haufanyiki sana kwa sababu munawajua Wadigo kwa mashamba. Wacheni niwaambie kitu. When you are a person who believes in something, you will have something to stand for. Mutaelewa tukiendelea. Sasa wakishaangalia pale vile kuko, waangalie na majirani zenu vile wanaishi. Wanakwenda wanaripoti kesi wakisema shamba ni lao. Wanaweza mchukua hata jirani yako ambaye mko naye karibu na shamba, mtoto wake alikufa, waseme yule mtoto wako ama mtu tu atoe jina mahali popote, waseme kwamba waliuziwa hili shamba mko ndani na mtu fulani. Kitambo nyinyi muje muitwe ninio, mupelekwe kotini, mwanze kwenda kotini, mwanze kutafuta huyu mtu ambaye alimuuzia huyu shamba lake. Wanajua kule kotini mutazunguka sana, ma magistrate washapatiwa pesa, ma prosecutor wamenywishwa pombe ya pesa. Kitambo nyinyi mutafute, mufike Nairobi, mwanze kuangalia huyu mtu aliyeuza shamba ni nani. Maaskari waanze kwenda huku mbele nyuma, kila mahali. Huo wakati wale watu washa move ahead na wakauza shamba lenu, nyi mtabakia mujielewi. Na wanajua wazi kotini kwamba yule mtu ambaye aliambiwa ameuza hili shamba hayupo, I exist, ni jina limetengezwa na ashakufa kitambo. Lakini kotini watu wanachelewesha mambo, yanazungushwa hapa, mkienda mwatumwa Nairobi, mkitumwa Nairobi ni DCI. Baadaye mkiwa karibu kwenda kupenya, yule ambaye yuko na faili lenu pale kwa DCI anapigwa transfer, na akishapigwa transfer anaenda na faili lenu, inabidi mwanze tena kesi mwanzo. Mkikutana na hawa maloya, maloya wako wazuri na ni kidogo sana, lakini wengi ni walafi kama hawa mapolisi. Loya anaenda anakuambia nipe shilingi 300,000, 7,000, sijui 700,000. Kitambo utahamaki, lawyer washakula dili na surveyor, ashakula dili na watu wa kotini. Huko kesi haifiki mahali popote, haiendi mahali popote. Shamba lenu limepotea. Lazima tulinde mashamba ya Mijikenda. Lazima tuwaoneshe njia ya kuown mashamba yenu na kukaa na mashamba yenu. Hawa wabunge mnaowaambia kila saa, "Waheshimiwa tusaidie," nawaambia na nawarudia tena, fuateni procedure, wachaneni na wanasiasa. Hakuna siku mwanasiasa atakusaidia kitu ambacho kwake hakimpi faida. Uliza watu wote walosaidiwa na seneta wetu Mohamed Faki. Amewasaidia, mashamba mengine amechukua. Watu wamepoteza sana mashamba yao under Mohamed Faki, the senator wa Mombasa. Kuna wale wamesaidika kidogo, lakini wengi wamebakia na machozi walia. Kwa hivyo ndugu zangu, namba iko kwenye bio. Ukishaamua kupiga hiyo namba ukampata Batuli ukiongea naye, kuwa na msimamo. Manake mimi sipendi mtu wa kuyumbayumba. Kuwa na msimamo wa kutetea shamba lako na ujue thamani ya shamba. Uanze mwanzo mpaka mwisho. Nikikuambia njia ndo hii, njia ndo hii. Tutafika mahali kuwe kugumu. Ndugu zangu Wagiriama, munaniangusha. Uoga wenu umezidi. Napigania watu shamba, unakuta shamba zima lina wajukuu wa kiume karibu 30 kama lile shamba la Moli pale. Unafika kotini, ukifika uko peke yako. Watu waoga kupita kiasi.
Kwa sababu hamuna kitu cha kuamini, ndiyo maana hamuna msimamo. Wagiriama munateswa sana na mashamba yenu kwa sababu nyinyi waoga, mumezidi na uoga, mutauza mashamba. Manake nyinyi muna tabia, munaama mahali msituni, mukishakaa pale pakishakuwa mjini, munaondoka munaenda mahali pengine, mwisho mutauza mashamba yenu, mutaama, mwisho mutaingia baharini na kuuziki. Hiyo ndio tabia yenu mko nao ndugu zangu wa Kigiriama. Hamuna msimamo, waoga kupita kiasi na kitu kidogo mwatosheka. Hakuendi hivyo. Ukishatafuta hiyo namba kwenye bio, ukimpigia Batuli, mimi ni mtu nina msimamo. Umenielewa? Hata uje ukiwa umeshikana na Israeli upande wa kulia, mimi nina msimamo na ngisimamisha mguu wangu siutoi mpaka tuende kieleweke ni miaka mingapi mpaka kieleweke. Kwa hivyo kama wewe utanipigia simu nije nikutetee shamba lako, ni coordinate watu, niweke watu juu ya meza, nione shamba lako vile litasaidika. Alafu na wewe unakuja huku nyuma nyuma, ukiitwa unapatiwa vishilingi 5,000, vishilingi 2,000. My friend, na wewe kama totega. Nitakavyokugeuka Batuli hautaamini. Kwa sababu ujinga unaofanya, una watoto, una nini? Wewe unapatiwa pesa unaenda ulevini, unaacha shamba lako la watoto wako, wake zako, ndugu zako linaangamia. Mimi nataka mtu ana msimamo. Na kama huna msimamo wa kutetea shamba, shamba si mchezo. Shamba ni kitovu, shamba ni uhai. Waulizeni wenzenu wa Kikuyu. Kama huna msimamo, tafadhali usinipigie simu. Na ukijijua wewe ni mtu wa kunyapanyapa, usinipigie simu na usinieleze shida zako. Lakini kama uko tayari kutetea shamba lako, kusimama kidete, shamba lako lieleweke, nivurutie waya. Lakini kama unajua huna msimamo, wewe ni mtu muoga, hujui kuzungumza na nafsi yako, tamaa ya tumbo lako iko mbele, achana na mimi. Manake nitakavyokuvuruga hata utaamini, utatamani utafute mahali uingie. Tumeelewana? Kwa hivyo kuweni makini watu wenye mashamba na mujue munafanya nini. Hawa majaji wako huko makotini, hawako huko kuwasaidia nyinyi. Wako huko pia wao wataka kutengeza pesa. Masavea wanatengeza pesa. ELC court wako hapo wanatengeza pesa. Inawezekana vipi wewe unakuwa judge kwa lenzima? Wewe ni judge ama proceeding judge, na hakuna siku Mijikenda alishinda kesi katika koti yako. Unataka kuniambia kila siku hawa Mijikenda wanapoteza tu? Wajinga waliisha na wafala waliisha. Mashamba ya Mijikenda lazima tuyashikilie. Mijikenda tupo, tutaendelea kuwepo. Semeni hapa sio kwetu, sisi tulikuja, lakini hatuna mji mwingine wa kwenda. Manyanyaso ya Mijikenda mwisho. Lazima tusimamie kilicho chetu. Mahali nimesimama na Mijikenda agenda, hakuna mtu anaweza nitoa. Hata kama sitaungwa mkono na si mahali nimesimama, sijauliza muje umati wa watu mumuunge Batuli mkono, sio lazima. I'm the one who can see the vision of Mijikenda, of how I want the Mijikenda to be, and that vision is enough. Second is the God. Tatu ni msimamo wako. Twende nalo.